على نعمة الإسلام أشرف المهتنى، فجودك فياض وفضلك واسع، ورحمتك أنجاز من جار أو جنى، وإن تعفو عن ذنوبنا فشأنك هكذا. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha katika Qur'an katika sura ya 9 aya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahra, ni miezi 12, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hii 12, minha, ndani ya miezi hii 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu, miezi mitukufu. Na Allah akatuhimiza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hii minne mitakatifu msidhulumu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne mitakatifu. Na mnasaba na aya hii, miezi mitakatifu ni miezi ambayo inaanza katika mwezi tuliomo kwa sasa, Dhulqaada, mwezi tuliopo, mwezi unaofuata Dhulhijja, na mwezi unaofuata Muharram, na mwezi mwingine unakuwa ni mwezi wa Rajab. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha miongoni mwa matumizi ya miezi hii, miongoni mwa matumizi ya miezi hii 12 ya mwandamo, Qur'ani inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza kuhusu juu ya miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie matumizi ya miezi hii 12 inawasaidia watu kupanga mipango yao kwa ajili ya mambo yao ya dunia, kwa ajili ya mambo yao tofauti, wal hajj. Lakini moja ya matumizi ya miezi hii 12 ni pamoja na kupanga utaratibu wa kuhudhuria katika ibada ya hija. Katika sura ya pili aya 197 mpaka 203, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, alhajju Ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake maalum. Faman farada fihinna alhajja, yule atakayedhamiria kwenda kutekeleza ibada ya hija, fala rafatha, asiseme maneno machafu, wala fusuqa, wala asifanye vitendo vichafu, wala jidala fil hajj, wala asifanye mabishano katika ibada ya hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na lolote katika wema mtakalolifanya Mwenyezi Mungu atalipata, analijua. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, nafanyeni masrufu, andaeni masrufu ya kukuwezesheni kutekeleza ibada hii ya hija, kwani masrufu yaliyo bora ni yale yenye kumtoshea mtu asifike wakati wa kuomba, asifike sehemu akaomba, kwa sababu amejiandaa vizuri, masurufu aliyoyaandaa yanamtoshea kiasi hatohitaji kusaidiwa, kwa maana ya kuwabughudhi watu katika kuhitaji kusaidiwa. Wattaquni ya ulil albabi, na niogopeni enyi watu wenye akili. Ukirejea aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anatanabahisha juu ya nguzo muhimu sana katika Uislamu. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Moja ni kutamka shahada kuwa Allah ni mmoja asiye na mshirika na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbili ni kusimamisha ibada ya sala. Tatu, kwa waliojaliwa kipato kikafikia nisabu, basi watoe zaka. Nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tano ni kutekeleza ibada ya hija kwa yule mwenye uwezo wa kwenda na kutekeleza ibada husika. Na katika aya hii yanatajwa masharti ya mtu anayenuia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Yametajwa mambo mengi katika maeneo tofauti, lakini kwenye aya hii yanatajwa mambo makubwa matatu. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha, asiseme maneno machafu, wala fusuqa, na asifanye vitendo vichafu, wala jidala fil hajj, na asifanye mabishano, asifanye ubishi katika ibada ya hija. Hivi vitabia ama hizi tabia tatu hasi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikemea kwa watu ambao wametia nia, wanadhamiria kwenda kutekeleza ibada ya hija katika miezi maalum, ni vipengele pia vinawahusu watu ambao hawakupata fursa ya kwenda kutekeleza ibada hiyo katika mji wa Makka, lakini wameingia katika miezi hii ambapo watu wananuia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Miongoni mwa mambo ya kutodhulumu nafsi ni pamoja na kujiepusha na tabia ya kusema maneno machafu katika miezi mitukufu, kufanya vitendo vichafu katika miezi mitukufu, lakini pia kujiepusha na mabishano yanayoweza kuleta mfarakano miongoni mwa wanajamii. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Hapa panatiliwa msisitizo juu ya wepesi, juu ya uzuri wa Uislamu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Moja katika uzuri wa Uislamu ni kuweka wepesi katika masala mbalimbali ya kutekeleza dini ya Uislamu. Yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaona yanatekelezeka, anawafanya watu wayatekeleze, Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa uwezo wa kuyafanya hayo, ile dhima anawaondolea, licha ya kuwa ni sehemu ya nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini kwa mtu ambaye amefanya juhudi halafu ikashindikana, basi huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala hamkalifishi kwa sababu hajampa uwezo huo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ni katika uzuri wa Uislamu. Kama tulivyoona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatakiwa kufunga kama nguzo, lakini wale wenye dharura za kisheria Mwenyezi Mungu akawapa mbadala kwamba unaweza kufunga katika wakati ujao, na kama uwezi kabisa bado unaweza kwenda katika fidia. Ilmradi ni kwamba umetumia njia ambayo inaweza kuwa ni mbadala ili kukurahisishia. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea mtu anayekusudia kwenda haji asijikalifishe, asifanye taklifu katika maisha yake, akaenda kwa kusuasua, hajapata masurufu ya kutosha kiasi kwamba atafika sehemu aanze kuwabughudhi watu na kuomba hapa na pale. Ibada hii inakusudiwa kwa mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha na akapata masurufu ya kumzuia kuomba. Lakini pia wattaquni ya ulil albab, panatiliwa msisitizo wa kudhamiria kuongeza kiwango cha uchamungu katika kila kitendo ambacho mtu atakifanya katika ibada ya hija. Na kwa mantiki hiyo, moja katika kutodhulumu nafsi zetu kwa wale ambao hatukupata nafasi ya kwenda hija ni pamoja na kufanya matendo ambayo yanaweza kutuongezea kiwango cha uchamungu katika hii miezi makhsus. Nao ni mwezi wa Shawwal, katika miezi maalum ile Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni katika miezi maalum, ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqa'da na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo tunazungumza, manake watu wamekwisha tia nia, wale ambao wanadhamiria kwenda na wengine wamekwisha anza maandalizi ya kutosha wao katika maeneo ya mwisho kwa ajili ya kuelekea katika kutekeleza ibada hii ya hija. Wale ambao hatukupata nafasi hiyo, tunaweza pia kushiriki katika haya mambo mazuri ya kutodhulumu nafsi zetu katika miezi hii mitakatifu, hasa katika mwezi tuliopo na mwezi unaokuja na mwezi wa baada yake. Ingawa katika msimu wa hija ni katika inaanza Shawwal na kuja Dhulqa'da inamalizika na Dhulhijja. Na kwamba kutafuta kuongeza kiwango cha uchamungu ndicho kipimo cha uwezo wa mwanadamu mwenye akili. Fattakuni ya ulil albabi, Allah asema niogopeni mimi, nitangulizeni mimi katika hofu yenu enyi watu wenye akili. Na kwamba mtu mwenye akili njema ni yule atakayetumia miezi hii mizuri, miezi hii mitukufu, miezi hii ambayo inajumuisha pia na msimu wa hija katika kufanya juhudi za kuchuma vitendo vitakavyomuongezea kiwango cha kuwa mcha Mungu. Nafasi ya hija katika Uislamu. Qur'ani inasemaje juu ya suala la ibada ya hija kwa jamii ya Waislamu? Qur'an inatufahamisha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakka mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Katika sura ya 3 aya 96 mpaka 97 Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna awwala baitin, hakika nyumba ya mwanzo kabisa, nyumba ya kwanza, wudi'a linnas, waliowekewa watu kwa ajili ya kutekeleza ibada, lalladhi bibakka, ni ile inayopatikana katika mji wa Makka. Lalladhi bibakka mubaraka wa hudan lilalamin, ni nyumba iliyobarikiwa, lakini pia mji wake ni mji uliobarikiwa, mubaraka wa hudan lilalamin, lakini ndiko kunapatikana uongofu kwa ajili ya walimwengu wote, ndipo panapatikana direction, mwongozo wa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, katika mji ule na katika sehemu ya nyumba takatifu ya Al-Kaaba, ayatun bayinat, pana ishara za wazi zinathibitisha utukufu na ukongwe wa nyumba hiyo ya Al-Kaaba. Maqamu Ibrahim, moja ya alama na ishara ya ukongwe na utukufu wa nyumba ile ni pale aliposimama Nabii Ibrahimu alayhi salam wakati anapandisha kuta za nyumba takatifu ya Al-Kaaba, maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, atakayepata bahati ya kuingia katika mji ule, kana amina, atakuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa salama, waliolindwa na shari za aina zote, watakaokuwa na amani. Kana amina. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala watu wafunge safari waende wakatekeleze ibada hiyo ya hija kwa kila aliyepewa uwezo wa kwenda kutekeleza ibada hiyo. Man istataa ilayhi sabila, kila aliyepewa uwezo wa kwenda na kutekeleza ibada hiyo katika watu ni lazima aende akatekeleze ibada hiyo. Kutokana na aya hizi, na Allah anamaliza kusema waman kafara, yule atakayekataa, atakayekanusha, atakayepinga, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, wala sio kwamba Mwenyezi Mungu anamuhitajia kwa hizo mali zake na kusafiri kwake. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hahitaji kwa yeyote, ni mkwasi wa ulimwengu mzima. Tunajifunza yafuatayo kutokana na aya hizi. Moja, Allah katika mpango wake wa kuwaleta wanadamu hapa duniani ili waweze kumtumikia ni pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuweka kituo mahsusi cha wanadamu wa tangu mwanzo mpaka wanadamu wa mwisho katika kuonyesha utukufu wake na kuonyesha umuhimu wa watu kufanya ibada mahsusi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaifanya Al-Kaaba kuwa ni nyumba ya kwanza, na ukisoma historia utaona eneo hili Allah subhanahu wa ta'ala lilitenga mahsusi, na alipokuja Adamu alayhi salam akafahamishwa juu ya kiwanja hicho kwamba ni kiwanja cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii, na kwa hivyo Adamu alayhi salam akawa ndiye wa mwanzo kuanzisha katika sehemu ya msingi, na alipokuja wakati wa Ibrahimu alayhi salam yeye akafanya sehemu ya kuendeleza. Kwa hiyo katika mpango wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta duniani, Mwenyezi Mungu alichukua kiwanja na akakiweka maalum kwa ajili ya kuwafanya watu wote baadaye wapate nafasi ya kwenda kufanya ibada mahususi katika nguzo za Uislamu. Lakini jambo la pili, nyumba hii ikafanywa kuwa ni nyumba yenye baraka. Kila atakayepata nafasi ya kwenda kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala atambarikia katika mambo yake ya dunia na ya akhera. Lakini jambo la tatu, katika nyumba hiyo pia kuna alama au ishara za wazi za kudhihirisha utukufu wa nyumba yenyewe, lakini ukongwe wa ile nyumba tangu wakati wa Adamu alayhi salam mpaka leo. Awwala bait wudi'a linnas lalladhi bi Bakka. Hivi katika watu ambao wanafanya utalii duniani, Katika watu ambao wanapata hisia za kweli, hata katika ngazi tu ya utalii, kuna nyumba gani inayoweza kufananishwa na nyumba ya kwanza iliyowekwa kuanzia kizazi cha mwanzo mpaka leo? Lakini pia hii yote ni katika kushawishi. Allah anafanya kushawishi watu waone umuhimu, mbali na kwamba kuna makusudio makubwa yaliyokusudiwa, lakini hivi ni vitu ambavyo vinashawishi katika saikolojia ya mwanadamu. Nyumba hiyo ina alama mahsusi, ambapo moja ya alama iliyotajwa ni pale aliposimama Ibrahimu alayhi salam wakati anapandisha kuta. Watu wanaweza akatoka wakaenda jiwe kubwa kwenda kuangalia alama za watu wasiokuwa na uhusiano kabisa katika ishara zinazoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatuna hakika kwamba zinakuwa ni za kweli au sio za kweli, lakini hii anaieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Lakini zaidi ya hivyo, huna wasiwasi, kwa sababu ukipata nafasi ya kuingia katika mji ule, basi unakuwa ni mtu wa amani. Lakini jambo lingine, baada ya kufahamu yote haya, Allah sasa anatupa maagizo, walillahi ala nnas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inakuja hoja kwa watu, hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kila mwenye uwezo wa kwenda kutekeleza nguzo hii, hebu na afunge safari akaitekeleze. Ndugu zangu katika imani, iko dosari moja katika umma wa Kiislamu. Tuna mambo ambayo tukiamua tunaweza kuyafanya hata kwa kudunduliza. Tunayafanya mambo makubwa kabisa yanayonasibiana maisha yetu ya dunia. Lakini kuna mentality inakaa mara nyingi kwenye vichwa vyetu. Ikishafika kwamba ibada hii inaweza kuchukua gharama kiasi fulani, mtu anajiondoa, anasema mimi hiyo siwezi, yaani Mungu mwenyewe anajua mimi ni maskini. Lakini hakuna mkakati ambao mtu anaichukua kwamba serious hii ni nguzo na Mwenyezi Mungu anataka kwa idhini ya Allah katika maisha walau tuitekeleze, niiwekee mkakati, alafu mkakati ukwame. Katika sisi kila mmoja anaweza akajiuliza, katika sisi tulio hapa msikitini, ni wangapi katika sisi katika mikakati yao kwenye maisha anawekeza kwa dhamira ya kwenda kutekeleza ibada ya hija? Nikiuliza swali hili, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu kwa nafasi yake anajijua. Sehemu yetu kubwa, kama kuna watu wanafanya hivyo, hasa watu wa kawaida, utakuta ni asilimia ndogo sana, ni asilimia ndogo sana, kwamba sasa katika uwekezaji ninaweka ili nipate fursa kwa ajili ya mimi kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini tunaona tunawekeza kwa ajili ya kununua kiwanja, Allah anajalia kweli unanunua. Tunawekeza kwa ajili ya kujenga, Allah anajalia unajenga. Tunawekeza tena kwa ajili ya kujenga sehemu ya pili, kununua kiwanja kingine, unaweza. Unawekeza tena kwa ajili ya kununua kipando, unaweza. Kwa nini katika mambo yenye kunasibiana na imani hatuweki hali ya kuwekeza alafu jambo lishindikane, kisha Allah, inawezekana kwa nia zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuandikia kutekeleza ibada ya hija ili hali wala hatukwenda. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo hupimwa kwa nia. Umeweka nia ya dhati, umejipinda, kukatokea jambo lingine ukasema no, hili kwa rehema ya Mwenyezi Mungu amelirahisisha liwe kipaumbele kuliko ibada ya hija, ukatoa ukatekeleza kilichopo, ukaanza tena ikashindikana, Allah akashuhudia juhudi yako, atakuandikia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya ibada ya hija, basi na wewe kwenda.
bila kupita katika miiko, lakini lazima nia zidhihiri katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehitimisha kwa kusema waman kafara, mwenye kukanusha, yani ana uwezo, ama katika hali ya kawaida angejipanga vizuri angeweza, lakini hakutilia maanani, hakuona umuhimu, hakujipanga wala hakufanya. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ni muhimu watu kufahamu hakuna anayekwenda kuhiji kwa kumnufaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno makali sana haya kwa Mwenyezi Mungu kutuambia sisi, yani kama unahisi kwenda unamnufaisha Mwenyezi Mungu, basi Allah kwa taarifa yako ni ghaniyun anil alamin, yeye ni mkwasi, hahitaji kwa yeyote, sio kwa ibada wala kwa mali uliyotoa, haingii kwenye akaunti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kila unachokifanya manufaa yake yanarejelea kwako mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine wale ambao wamepata bahati ya kufika katika ibada halisi ya hija, kila anayefika anatamani kurudi. Kila ambaye amepata bahati ya kufika anakuwa na hamu ya kurudi kwa yale ambayo amekutana nayo. Wale ambao hatujapata bahati ya kwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutunyima fadhila zote za jambo kubwa kama lile? Hasha wakalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya vitu ametupatia na sisi tushiriki, pamoja na kwamba hatupati nafasi ya kuwa kule, lakini yako maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati tukiendelea kufanya juhudi, tunaomba dua, tunadunduliza kidogo kidogo ili Allah atuwezeshe, bado kuna mambo ambayo tunaweza tukashiriki yanafanywa na watu waliokwenda ibada katika ibada ya hija, lakini na sisi ambao tupata fursa hiyo tunaweza tukashiriki katika mambo hayo. Mojawapo katika mambo hayo ni ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja. Na ibada ya kuchinja inayo historia. Kwa nafasi ya hotuba yetu kwa leo haiwezi kutosha, tutalazimika kuendelea kidogo katika hotuba ijayo ili ituhamasishe kila mmoja. Basi ameshindwa kukusanya milioni 10 kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, basi atashindwa kukusanya kudunduliza kupata 100,000 kwa ajili ya kuchinja mbuzi, au kuungana watu 7 wakatafuta ng'ombe, watu 7 wakatafuta ng'ombe mmoja. Hebu imagine, baada ya maelezo yote ya Mwenyezi Mungu akaona kuna waja hawataweza kabisa, lakini hata yule aliyekwenda bado anakuwa na nafasi ya kuendelea kushiriki katika ibada hizi, kwa maana hakupata nafasi ya kurudi, na hata kama angerudi angeweza kutekeleza hii. Lakini basi ukose vyote, ukose kupata pesa za kwenda kuhijia, na ukose pia kwa ajili ya kuchinja mbuzi mmoja, hata kama ni kwa kudunduliza. Naomba nitoe wito katika umma huu, wana wajumuiya Waislamu waliosali katika msikiti huu. Leo tunazungumza kama tarehe 5 na tarehe 6 katika Dhulqaada, kwenda kuchinja bado tuna mwezi mzima na ziada. Leo ukiamua kuanza kwamba nimekosa hizo fadhila za kwenda, lakini insha Allah sitakosa fadhila ya kuchinja. Kila mtu atie nia hiyo, sitakosa fadhila ya kuchinja. Kila mtu atie nia hiyo, alafu uundulize, uweke unavyoweza kuweka bila kuathiri maisha ya kawaida, kidogo tu kidogo, kadri ya uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia utaipata hiyo 100,000 kwa ajili ya kupata mbuzi, kama 100,000, 120,000 sawa, kulingana na wakati, au watu 7 kushikana wakatafuta ng'ombe, kama ambavyo watu tunashikana kwenye mambo tofauti. Tunakuwa na harusi tunashikana, tunakuwa na jambo hili tunashikana. Hakuna mtu anaweza kufanya peke yake. Katika maeneo kama hayo tuna uwezo wa kufanya jambo ili na sisi kama kituo cha Thaaqib kwa mfano, tuna uwezo wa kutoa huduma pia kwa watu wengine. Tusisubiri mara zote lazima waje Waturuki kutuletea nyama. Na sisi pia ibada hii tunahitaji tuifikishe sehemu, tuwahudumie watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nitumie hotuba hii ama nitumie mimbari hii kuwanasihi Waislamu kila mmoja alipo, Atie nia kwa idhini ya Allah, Idi hii inayokuja tachinja. Kila mtu atie nia, alafu aweke juhudi, awekeze juhudi, kisha tuone kama atakwama. Na imani kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote atakayetia nia ya dhati, atakayetia nia ya dhati, na hakika robo tatu yetu sisi, kila mtu anaweza akawa na mbuzi wake, au wameungana watu saba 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 kwa ajili ya kupata ng'ombe. Na huu ni utaratibu, inshallah tutauratibu kwa hapa. Hata kama kuna mtu ambaye anasema mimi nikikaa nayo inaweza ikaleta shida, leta hapo ofisini, tutakuwekea. Unaweka kidogo kidogo, tunakuwekea. Baada ya pale inafika kiasi cha gharama ya mbuzi, unapata mbuzi wa kuchinja. Hili nalo litatushinda ndugu zangu katika imani, tushindwe kwenda kutekeleza ibada ya hija na kuchinja pia itushinde. Jambo hili kwa idhini ya Allah nitalikazia katika hutuba ijayo kupitia aya za Qur'an na historia ya Uislamu.